Na sio Masha tu, na yule mvulana yule alomitaga mwanangu, na yeye pia sasa hivi amekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Unajua huyu kaka ndo anaingia mpaka kwenye familia yangu. Kale kavulana kale kanaingia ndani ya nyumba yangu tena. Na ndio maana ulipofika nikasema afadhali tushare mawazo. Tunafanyaje?
Kwa ulikuwa na wazo gani?
Masha anatakiwa auawe.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Kuhusu hilo la Masha, niachie mimi. Nitamaliza kila kitu. Wala lisikuumize kichwa.
Afadhali.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Dada visaizi.
Safi mama.
Hivi unaweza kuniambia saizi unatoka wapi?
Nilipitia saluni.
Saizi saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Yaani unaongea tu kama unaongea na mtoto mwenzio, si ndio eh? Toka hapa. Nenda jikoni kachukue chakula.
Umekuza?
Namshukuru Mungu nimekuza.
Ndio muda sasa wa kumrithisha mama.
We nawe. Muda wake bado bwana.
Sasa endapo ukimrithisha yeye, kuna nini shida ya mawazo? Si utakuwa yeye ndio anamaliza.
Sasa ikiwa mimi mwenyewe tu kwiji yananichanganya na haka kabinti
ataweza.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Babe.
Naam.
Unajua ni kitu gani nimemiss kutoka kwako?
Hapana.
Nimemiss vile ulivyokuwa unaniambia unanipenda, unanisifia.
Wewe.
Ndio.
Wewe unajisikiaje nikikwambia nakupenda?
Najisikia raha sana.
Basi endelea kufurahi. Kwa sababu upo na mimi. Alafu neno nakupenda. Lazima nikwambie, sasa nimwambie nani mwingine?
Hakuna.
Sasa kwa endelea kufurahi, enjoy. Wewe ni mpenzi wangu pekee, yani wa pekee ndio wewe. Unajua nimezunguka huko na kule, lakini kwako nimetua nayo. Sichomoki.
Mambo yako basi. Ndio maana nilikuwa nimewamisi sana. Ndio.
Pia nimekumisi, yani leo nafurahi wewe. Chukua kama hivi. Nafurahi sana. Nakupenda.
Nakupenda pia, babe. Kuna kitu umesahau. Pesa hizi mbili.
Binti, tupishe hapo tuongee.
Mjomba, mimi nafikiria tutazungumza hapa ni ya kawaida tu. Kwa ilikuwa haina haja huyo kuondoka. Unaweza ukazungumza hata akiwepo kwa sababu naye pia ni mwanafamilia.
Hivi una akili sawa sawa kweli? Akili yako inafanya kazi vizuri wewe? Hivi unatumia akili matope? Mazungumzo ya mimi na wewe tuzungumze mbele ya mtoto wa kike hapa? We binti, tupishe hapo tuzungumze. Mjomba, ni mambo gani unayafanya humu ndani? Eh? Nyumba ambayo tunaishi mimi, mjombako, mamako, ndugu wako yuko hapa, nyumba ya familia. Unaenda kumchukua mwanamke unamleta hapa. Wewe akili yako inafikiria vitu sawa sawa kweli?
Mjomba bwana. Yaani hao unawataja, si mama, si mdogo wangu, wote wanamfahamu mpenzi wangu mimi. Na unavyosema kwamba nimemchukua tu nimemleta, kwani nimemleta sehemu baki hapa? Hapa si nyumbani, nimemleta kwa mama. Sasa kuna shida gani?
Tatizo sio kumfahamu. Tatizo ni mamako hamtaki huyu mwanamke hapa ndani. Mimi mwenyewe nikiwa kama mjomba wako sikubaliani na hili swala, simtaki humo ndani.
Mjomba, hapa ni kwa mama yangu na wewe utabaki kuwa mjomba tu. Sio kama nimemleta sehemu ambayo watu hawamfahamu, nimemleta nyumbani kwa mama yangu kweli, afu unasema kwamba atoke. Ah bwana mjomba, unanikosea hapo.
Usilazimishe maji yakapanda mlima. Nimeshakwambia hili swala haliwezekani, na iwe mwanzo na mwisho kumchukua mwanamke unamleta hapa. Hatumtaki kama familia, hatumtaki.
Nimesema hatoki, mimi nazungumza kama mtoto mama mwenye nyumba humu ndani.
Kuona nipandishia mikebezi.
Masha hawezi kutoka, mimi ndo mpenzi wangu, nimezungumza.
Aha. Sasa nikiwa kama mjomba, tutaona unamleta humo ndani kwa idhini ya nani?
Wewe utabaki kuwa mjomba tu, hawezi kutoka katika ndani ya hii nyumba. Mimi nimesema.
Na mimi kama mjomba wako tutaona kama utamuingiza humo ndani kwa idhini ya nani?
Sawa, tutaona. Ngoja sasa.
Hivi watoto wana matatizo gani? Yaani dada yangu, watu wanazaa watoto, yeye anazaa matatizo. Ni shida gani humo ndani? Ah!
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Hivi wewe kijana, ulipata wapi ujasiri wa kuja pale nyumbani na kuanza kuongea maneno ya kipumbavu kiasi kile? Hivi unajua nimekumind sana wewe. Yaani mbele ya dadangu unakuja unafoka, unatamba tu, unaongea maneno ya kipuuzi.
Nilikwambia tokea jana mjomba. Ujasiri upelekea mimi kuja mpaka pale nyumbani ni mapenzi yangu kwa binti yenu.
Mapenzi? Mapenzi kwenye familia yangu? Unakuja unaingilia mpaka kwenye familia yangu mapenzi? Mapenzi gani unazungumzia wewe?
Mjomba, nikwambie kitu kimoja labda. Siwezi nikaruhusu mapenzi yangu na furaha ya binti yenu ikapotea ikiwa nina uwezo wa kusuluhisha katika hili. Na pia ufahamu kwamba uchafu wenu wote ambao mnaufanya mimi naujua.
Hivi unajikuta nani? Eh? Unajikuta nani?
Pia nikwambie kitu. Nikiwa kama mwanadamu ambaye anajitambua na natambua mabaya na mazuri, siwezi nikaruhusu ubaya wenu kuwaumiza wengine.
Huna chochote cha kunifanya kabisa yani. Pumbavu wewe. Mtu unaendeshwaje na hisia? Mapenzi yanakuendesha unakuja mpaka kuingilia kwenye familia za watu. Mimi na dada yangu ndo tumepanga, wewe unakuja kuingilia kama nani?
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Mama huyo. Tena imekuwa bahati. Nilikuwa nakuja huko huko. Vipi KB yupo?
Hivi nikukanye mara ngapi wewe binti? Ili unielewe kwamba mimi sio mama yako.
Mama, kwani kosa langu mimi nini?
Haulifahamu kosa lako, si ndio? Nimekwambia sihitaji kuitwa mama na wewe.
Mamangu, mimi sikuelewi. Nimekukosea nini kwani?
Mnapendana? Kama umekataliwa na wazazi, na mapenzi. Nimekwambia sitaki na sikuhitaji. Na sitaki uwe karibu na mwanangu. Kwa nini unielewi?
Mama,
Hivi wewe binti, mbona king'ang'a hivyo? Hujui kukataliwa? Eh? Jifunze basi kukataliwa. Alafu nikwambie kitu. Wewe si unajiona mjanja? Nitakunyoosha. Muda si mrefu.
shida nini kwani? Mbona sielewi? Kuna tatizo gani kwani hapa?
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Ishia hapo hapo. Vipi wewe? Unatoka tu huko hata kusalimia wenyeji kurupukurupu na alakia ndani. Wewe kama nani wewe?
Kwa mamlaka gani? Na aliyokupa mamlaka ya wewe kuongea kauli kama hiyo nani? Eh? Ovyo.
Punguza kujichosha shoga yangu. Usichokijua, naenda kuwa mke halali wa KB.
Unasemaje wewe? Eti kuwa mke wa halali wa KB.
Hivyo hivyo.
Wewe mchafu kuoga.
Usiojua hata kuoga, Asia nakujua. Wewe ni mchafu. Huwezi kuwa na KB wangu.
Mtaachana tu. Mmekuwa nani mpaka msiachane? Kwanza usichokijua, una nguvu yoyote hapo mwilini ya kuweza kunizuru mimi? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Bibi yangu huyo. Wow.
Wow.
Nikumisi.
Mimi pia.
Vipi kwema?
Kwema.
Mbona niko ndani nasikia makelele, kulikoni wenzetu?
Sio huyo, sio mfanyakazi wenu. Sijui kijidudu gani humu ndani, eti kinanifukuza niondoke humu ndani.
Koma wewe. Nani mfanyakazi? Yaani usichokijua, familia nzima hii inakuchekea tu kinafiki. Hakuna hata mmoja anayekuhitaji.
Kaa kimya.